Mtazamaji na msikilizaji wa Muyo TV, haya mama ni mambo ya mahusiano. Changamoto zote tunazitatua na kuzijadili hapa. Swali la moja kwa moja mtazamaji, unajua jiulize hapo ulipo kwamba mpenzi wako au una mwenza wako, yani tuseme mwenza wako, tuseme hili hasa kwa wenye ndoa, una mwenza wako tayari, aidha mwanamke au mwanaume. Hasa na mwanaume labda anajenga kwao au anafanya miradi kwa siri, au pia mwanamke pia anaweza kawa anajenga kwao au anafanya miradi kwa siri bila wewe kujua. Sasa shaka chakanua chakanua, hii ni bango kwa bango, unakuja kugundua unafanyaje. Studioni hapa tunaye mbobezi na mchambuzi wa masuala ya mahusiano na changamoto zake. Amekuwa ni wa siku nyingi mbobezi kwenye ndoa. Bro Musa, hili linahusu wanandoa, unawasaidiaje hawa watu ambao wamefanya mambo kwa siri?
Naam. Eh, afu siri imekuwa tena sio siri.
Sirini.
Sio siri tena sasa.
Ehe.
Wanafanyaje? Na sasa kama huyu mtazamaji yuko tayari eneo hilo, unawasaidiaje watoke kwenye eneo hilo waje kwenye mambo mbashara, mambo mapenzi ya noge, katiba iendelee kusoma barabara bila kuruka vifungo vya sheria?
Mm. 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 Kimsingi mimi sitajielekeza kwenye wafanyaji. Mi napenda tujielekeze kwenye sababu kwa nini. Mara nyingi tunadili mno na matokeo badala ya kudili na chanzo cha tatizo.
Yeah. Sawa sawa. Chanzo cha tatizo.
Yes. Mtazamaji, kunapokuwa kuna changamoto yoyote kwenye ndoa yako, cha kwanza usiangalie matokeo, angalia chanzo. Why? Kwa nini imetokea hivi? Umeelewa? Mke wangu anajenga nyumbani kwao, au mume amejenga sehemu, ana duka, ana akaunti fulani ya siri. Umeelewa? Why? Kwa nini amefanya hivyo? Umeelewa? Mimi ninaona kuna positive reason na kuna negative reason pia. Umeelewa? Lakini ni vizuri kila jambo, mimi na utamaduni mmoja kwamba ninapoliona jambo lolote ni lina sura mbaya, najaribu kuitafuta kwanza sura nzuri ndani ya sura mbaya. Umeelewa? Napoiona changamoto najaribu kuiangalia hii changamoto, pengine kuna kafursa humu. Umeelewa? Napoona unaelewa, kwenye giza unajua inaweza ikatoka nuru. Kwa hiyo sasa kabla huja panic, hujachanganyikiwa, unajua mtu ukishasikia umefanya tafiti zako umegundua. Hata yani ni sawa tu ukagundua, kwa mfano wenzetu wazungu wameendelea. Mume amegundua mke ameanza ukaribu na mwanaume mwingine. Hapaniki. Cha kwanza anajaribu kutathmini. Je, mimi nina mchango katika kumfanya huyo mke wangu aanze kuwa karibu na mwanaume mwingine?
Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Kitu gani kimeingilia katikati mpaka kimesababisha? Umeelewa? Unaweza ukawaka ukapiga kelele, kumbe at the end of the day unakuja kugundua wewe ndio chanzo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Sasa ukiwa una tamaduni ya kutafuta chanzo, utajikuta mambo mengi, changamoto nyingi unazihandle kwa hekima sana na kwa utulivu mkubwa. Umeelewa? Unaweza ukipaniki unawafaidisha watu, afu mwisho wa siku wanakuona wewe mwenyewe mjinga. Mume ana mradi au ana akaunti ya siri, si ndio? Sio ya Instagram, yani akaunti ya benki. Unaelewa mzee?
Isipokuwa alijua.
Lazima tulitazame kwanza kwa mapana yake. Assume una mke ambaye ni hawezi kutunza siri za ndani, anapenda kuropoka ropoka, ndio udhaifu wake, na wewe kwa sababu unampenda unamchukulia. Umeelewa? Huyu mke bila shaka huwezi ukawa unamueleza kila kitu, ila tu yale mambo ambayo unajua haya ni lazima ajue. Nitamsisitiza tu awe makini, asiwashirikishe marafiki zake. Umeelewa? Lakini ajue kwamba kuna mambo confidential. Kuna mambo mengine ninavyoona hili ni confidential zaidi na haliwezi likaathiri likasababisha mambo mabaya zaidi baadaye. Ninaliweka liwe siri kwa muda mpaka pale mke wangu atakavyo improve kwenye kwa eneo ka ulopolopo. Umeelewa bwana? Mwingine ni mwanamke ambaye akijua akaunti zote za mume wake ana matumizi mabaya ya pesa. Umeelewa? Unakuta mwanaume anasema bwana, mimi hapa napata mshahara. Mwingine anaficha hata mshahara wake. Anambia mshahara wangu 350,000 kwa mwezi, kumbe anapokea milioni. Lakini deep inside lengo lake sio kumdanganya. Lengo lake ni kumaintain maisha ya pale nyumbani yaende sawa, kwa sababu anamfahamu mke wake. Akimwambia napata milioni, mwisho wa mwezi atakuwa na madeni kama yote. Umeelewa? Shopping zitakazofanyika zitazidi kiwango.
Mwisho wa siku hakutakuwa na maendeleo. Umeelewa? Kwa hiyo kama mwanaume ni timamu, ndio wanasema wewe mwanamke umegundua mume ana biashara za siri anafanya, ana akaunti za siri. Kwanza hebu mtathmini. Je, kuna vitu haviendi sawa nyumbani? Umeelewa? Na kama umegundua ndio hapo utakapozungumza naye kwa hekima. Sio unaenda na kelele kwamba haya nimejua unipendi, una mwanamke mwingine ndio maana umenificha akaunti zako hivi hivi 1 2 3, si ndio? Lakini ukijua kwamba ukaenda kwa adabu tu, mume wangu ni najua kuna akaunti fulani unayo hivi hivi, umeiona wapi? Mimi lazima nikaze. Unaona wapi? Ah, iko hivi hivi. Kama ukija kwa adabu, mwanaume ni mlaini tu, hamna kama mwanaume mgumu kwa mwanamke mpole. Umenielewa? Atasema tu, baby you know what? Niliona kuna vitu vingi unataka tuvifanye, lakini ni focus, tunataka kujenga, tunataka kufanya vitu fulani. Niliona hii account niiweke tu kwa siri, ili baadaye nije nikusurprise. Lakini sikuwa na nia mbaya. Umenielewa? Au kama kuna sababu nyingine ya msingi. Lakini ili msifikie huko, kama kuna udhaifu katika matumizi, ni lazima umtrain mke wako. Awe ku overcome. Unajua mahusiano sio kwamba wanakutana watu wakamilifu. Kila mtu ana madhaifu na mapungufu.
Yeah, kabisa.
Wewe upo kwa ajili ya kuziba mapungufu ya mwenzio na yeye yupo kwa ajili ya kuziba mapungufu ya mwenzio. Ninaye rafiki yangu ambaye alikuwa ni mfujaji sana wa pesa. Akaoa mwanamke ambaye anajua kusimamia budget.
Kuzuia kabisa.
Sema tu mchawi.
Umenielewa? Hapana, hakuwa mchanga. Kilichotokea ni kwamba ndani ya miaka miwili tu wakawa na maendeleo mengi sana. Mwanamke ameziba udhaifu wa nani? Wa mume wake. Kwa hiyo the same applies, kama mbinu zikitumika za kuziba udhaifu. Mke wangu najua anaongea sana, ili asiongee sana, what should I do? Niangalie namna ya kuwa namfunika mbele za watu, nafanyeje hivi na hivi ili kuhakikisha haropoki. Umenielewa? Kwa hiyo sasa kila mmoja akiziba udhaifu wa mwenzie, maisha yanaenda. Kwa hiyo tuliangalia tu kwa upana wake na kwa uzuri wake, lakini kama nilikuwa kwa nia mbaya, hiyo ni another case. Watu wanatakiwa wakae wa discuss. Kama haziridhishi sababu, mnao wasimamizi wa ndoa, mnao wakina nani. Japokuwa mimi kwa mtazamo wangu huwa nasema ndoa inasolviwa na watu wawili. Umenielewa? Mara nyingi wale watu ambao tunaenda tunawashirikisha changamoto zetu wana majanga wao wenyewe.
Wenyewe wana majanga yao.
Lakini pia pengine wao ndio walikuwa wanawategemea nyinyi.
Yes.
Lakini pengine wao mnawafaidisha tu, hawana ule uwezo. How sure are you kwamba fulani anaweza kusaidia? Otherwise labda uende tu kwa viongozi wa kiroho ambao hawata take it that thing personal, kwamba fulani unamwona, umenielewa?
Ila wapo wengine, wapo wengine.
Au kwa wataalamu. Wapo wengine wazazi wanajielewa. Kwa ni swala tu la mtu kujitambua, hili swala nalolipeleka, je, kweli sisi wawili tumeshindwa kukaa tukazungumza? Umeelewa? Kwa hiyo that's very important.
Okay. Bwana, kwanza ushughulike na chanzo. Unajua mpenzi wako, mwenza wako huyu anafanya mambo mengine nje ya sebule, yani anafanya mambo kwa siri. Sasa huyu mwalimu alienda mbali zaidi kwamba hata wengine wamekuwa na katiba nyingine, pamoja na kwamba huko katiba tumeambiwa kwamba ni ile ile. Pale mwanzoni dada yetu hapa alisema soda ni ile ile, labda kopo inaweza ikawa tofautiana, lakini ladha ni ile ile. Sasa tunaangalia sasa kwamba lazima ushughulikie chanzo. Jiulize maswali kwanza kabla ya kupaniki na kuchukua hatua zingine ambazo inawezekana ikaleta matokeo mabaya zaidi. Jiulize kilichosababisha ni nini, then mkae kwa pamoja basi. Na jambo la kukumbuka ni kwamba kumbukeni, ndoa ni ya watu wawili. Changamoto zote ambazo zinajitokeza basi mziweke mezani mbashara, mzijadili na kuzitatua. Mkiona sasa kama zimewashinda, basi mtafute viongozi wa roho ambao pia wanaona wanaweza kuwasaidia, lakini msiwe kila mtu mkaweza kumwambia ndoa yenu mkaweza mkaharibu. Sasa tumeona kwanza kuna jambo lilitaja pale kwamba inawezekana alifanya kwa nani nzuri, kwa nia nzuri, kuficha kulingana labda na sababu. Hapa sasa tunaweka fursa kwa wale watu wale majambazi. Kwa sababu kama wale majambazi ukiweka ka fursa kwa bwana, kisingizie kwamba bwana, kwamba bwana hii inawezekana mke wangu, kila mtu ana sababu.
Hapa ni
Sasa hivi kweli hizi sababu tunapaswa kuziweka, pamoja na kwamba mpenzi wangu, kwa mfano ulisema vizuri, kama mpenzi wangu anavuja hela, kwa nini usimfundishe? Aidha mfundishe au mtafute mtu wa kumfundisha. Nafikiri ili tutafutie ka sababu kwa kujifichia.
Nafikiri tutafute namna ya kutatua zile changamoto au kumsaidia yule mpenzi wako.
Yes.
Chochote ambacho unaona ana upungufu nacho, basi usitumie kigezo hicho kumficha ili uone kama ni faida.
Ehe.
Tafuta namna ambavyo mnaweza mkakaa pamoja uzuri, na wewe umeona vizuri kwamba bwana, hakuna mwanaume mkali kwa mwanamke mpole.
Ah, kuna.
Wadada, hii ni fursa yenu. Unaweza kusikia hii kama hii sauti hata kama ipandaje kwako utaiona imeshuka kama vile iko kwenye nani. Hiyo ndio mambo yenyewe bwana, ni mambo ya wadada. Mjaribu kwa manage, mnaweza kutu manage vyovyote vile. Eti bwana, ndio bwana. Nafikiri inawezekana hiyo.
Na pia kitu kingine ambacho tuseme kinaumiza familia ni kwamba unafanya vitu vya siri, kuna leo na kesho.
Sawa sawa.
Unatembea leo ni mzima, umejenga, una kiwanda, familia haijui, unaanguka, unakufa. Familia saa nyingine unaiacha katika matatizo, lakini kwamba ungekuwa unamshirikisha mkeo na ule ule udhaifu wake, lakini kesho na kesho kutwa haupo, angeweza kuwasomesha watoto wako vizuri na wangepata elimu nzuri kupitia kile kitu ambacho wao ulikipanda.
Ndio.
Lakini hata mambo ya kuweka sirini sio mazuri, utaumiza familia kama sio leo hata kesho. Kama mimi ninachowashauri wanandoa, usifanye mambo yako ya siri. Yaani kama unajua mke wako ni mropokaji, wewe mwambie tu mke wangu, ukifumba mdomo you are so beautiful.
Yeah.
Atakuelewa tu. Kwa hiyo atakuwa anajitahidi kwamba mume wangu aliniambia nikifumba mdomo mimi ni mzuri.
Hapo hapo niongezee kwamba mi huwa nasema hivi, kama mwanamke ni mbea, anapenda sana kuongea ongea vitu vya watu, anaongea nje, ujue mwanaume pia kuna nafasi hajampa.
Yeah. Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Mi naamini mke anatakiwa mtu wa kwanza kumshirikisha umbea wake awe mme wake.
Mume wake. Mm.
Kwa hiyo kama anaropoka ropoka sana, mpe time awe anaropoka, anakuropokea wewe.
Anakuropokea wewe.
Ukirudi umechoka, sawa umechoka, lakini kumbuka una project, ndio wewe ulioa, ile ni project. Kwamba lazima nijitune kwamba pamoja na kelele nilizosikia ofisini, pamoja na majanga yote, I have to tune myself kwamba sasa naenda kuisikia redio nyingine, ila redio nzuri.
Mm.
Na kitaalamu wanasema wanawake kwa siku wanaongea maneno 25,000.
So pesa time.
25,000.
Ehe. Sasa wewe jiulize kama unampa nusu saa tu, hayo mengine aongee wapi?
Kwa kweli, kwa kweli.
Kwa hiyo lazima uhakikishe unampa muda, unamsikiliza. Huwa tunaita the art of listening.
Maduka.
Nafikiri tutapata muda siku moja tutaizungumza topic ya mawasiliano.
Wanaume wanasikia.
Hii ni topic ndefu sana. Tutazungumza mahusiano kwa sababu ndio shida iko hapo. Mpaka hata huyu mtu anaficha mali, anakuwa na vitu vya siri.
Mm.
At the end of the day ukichanganua unakuta mzizi ni kwamba walifeli kwenye kuwasiliana. Umeelewa? Au hata kama waliwasiliana, namna ambavyo walitakiwa kuwajibika kwenye zile information kulikuwa kuna mushkeli.
Yeah.
Kwa hiyo haya maeneo yakikaa vizuri, nashangaa hakuna jambo la siri.
Kweli kabisa.
Hamna jambo la siri. Yeah.
Yeah, niwashukuru. Kwanza kitu ambacho Deborah hapa amekitaja ni mpaka imeniibua. Nikasema nafikiri mtazamaji na msikilizaji ambaye anatufuatilia na hii imempa hamasa. Huyu kumbuka hajaolewa huyu na ameibua jambo la amezungumza jambo la msingi kabisa. Kwa hiyo hii inaweza kuwa ni fursa pia. Kwa hiyo ameonyesha wazi kwamba unaweza ukaficha leo, hauwezi kujua. Hatua mbili tatu unagongwa gari, umepata ajali unakufa. Kumbe una mali nyingi na zinapotea. Wale wenye haki walipaswa wawe haki za msingi kuzipata wanazikosa. Kwa hiyo baba na yoyote jamani, tusifiche. Lakini mwalimu wetu hapa mbobezi amezungumza jambo la msingi kabisa, wanawake. Sisi wanaume bwana tuwape fursa. Huko mtaani wanasema kuna redio za nywele, kwamba hao watu wanazungumza maneno 2500 kwa siku. Kwa siku 25,000, 25,000.
25,000.
Tuwapangie bajeti muda kabisa redio ya kuwasikiliza ili tupunguze matatizo. Hii ndiyo mahusiano, mambo furahia mahusiano na Muyo TV. Ilikuwa ni bako kwa bako na wachambuzi hapa tukiyadadavua tatizo. Tafadhali rusha comment yako hapa. Kuna swali gumu kabisa ambalo labda limekutatanisha, liandike hapo. Mwalimu atakujibu barabara pale kwenye page yetu, na bila shaka mwalimu, na so najua uko tayari pale swali comment pale
Watatupata kwenye Facebook, Furahia Mahusiano, lakini kupitia maswali yao tutarudi, tutajadili.
kwenye Facebook. Yes. Sawa sawa. Ndio ndio.
Umeelewa? Tunaweza tukakosa muda wa kujibu comment kwa comment, lakini tutarudi, tutajadili, afu episode zinazofuata kila kitu itakuwa sawa. Kwa hiyo comment yako ni muhimu. Una swali au unahitaji ushauri, uwe tunaweza kuwasiliana na sisi kupitia hizo social media account ukatupata bila shida kabisa.
Tunaishia hapo kwenye swali hilo. Nilikuwa na Bro Musa hapa pamoja na host mwenzangu hapa, huyu ni Deborah, mimi ni Maduka. Tafadhali na tahadhari, tuonane tena panapo majaliwa siku kama hii kwenye Mambo Konko, kwenye mahusiano. Mambo konko hayo, si ndio? Tunayatatua hapa hapa mezani studioni. Ubarikiwe, bye.